Mabingwa wa kihistoria anazungumzia Young Africans. Muda mchache kutokea hivi sasa wataingia uwanjani kuweza kumenyana na Azam FC ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo huu wa siku hii ya leo. Azam FC dhidi ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Young Africans inaenda kwenye mchezo huu ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar na ikapigwa mabao 3-0. Sasa leo mambo yatakuwaje? Sifahamu, ila tayari wamesha weka wazi kikosi ama wale ambao watakaoanza kwenye mchezo huu wa siku hii ya leo, na kocha Luc Eymael ameona kwamba hawa ndio ambao wanastahili kuanza kwenye mchezo wa leo, lakini pia kutokana na mazoezi ambayo waliweza kuyafanya siku ya jana, yani kabla ya mchezo wa leo siku ya Jumamosi. Golini atakuwepo Farouk Shikalo kama kawaida, alafu kwenye safu ya ulinzi ameanza Juma Abdul Mnyamani, lakini pia ameanza Jafari Muhammad, ameanza pia Lamine Moro pamoja na Ali Mtoni Sonso. Hawa watakuwa wakiongoza katika safu ya ulinzi, huku katika safu ya kiungo katikati pale yuko Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha amerejea kwenye mchezo wake wa kwanza chini ya kocha mpya Luc Eymael, lakini pia ameanza Deusi Kaseke Haruna eneo nzima pia ameanza kwenye mchezo huu pamoja na Mapinduzi Balama Kipenseli, huku mbele ama washambuliaji atakuwa ni David Molinga Falcao ambaye na yeye anarejea kwenye mchezo wake wa kwanza chini ya kocha mpya Luc Eymael pamoja na Patrick Siboma na PS Mashine ambaye pia ameanza kwenye kikosi cha kwanza leo cha Young Africans. Huku wachezaji wa akiba ni Metacha Mnata, lakini yuko Said Juma, Dayun Ahmed Saleh, yuko Yipe Jimen, lakini pia yuko Mrisho Hamfani Ngasa Anko, Ditram Nchimbi pamoja na Abdulaziz Makame Bui ndio ambao wamepangwa kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha siku hii ya leo. Kwa haraka haraka, Farouk Shikalo, Juma Abdul, Jafari Mohamed, Lamine Moro, Ali Mtoni Sonso, Papy Kabamba Tshishimbi na Hodha Deusi Kaseke Haruna, eneo nzima Mapinduzi Balama, David Molinga Falcao pamoja na Patrick Siboma na PS Mashine ndio ambao wanaenda kuanza ama ndo kikosi cha maangamizi kwa upande wa Young Africans siku hii ya leo kwenye mchezo wao dhidi ya Azam. Lakini pia ikumbukwe kwenye michezo ya hivi karibuni ambayo Young Africans pamoja na Azam waliicheza, wacha nikukumbushe kwenye michezo ambayo wamekutana kati ya Azam FC pamoja na Young Africans siku za hivi karibuni, na ilikuwaje ama nani ambaye alimzidi mwenzake. Iko hivi kwenye michezo ya siku za hivi karibuni, Young Africans ilipokutana dhidi ya Azam FC mechi tano zilizopita, matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Yanga dhidi ya Azam, mchezo waliwahi kucheza ni Yanga ilipoteza kwa mabao 2-0 mbele ya Azam. Mchezo mwingine ukafuata ambao ilikuwa ni Azam wakiwa nyumbani, wakafungwa bao 1-0 na Yanga. Halafu mchezo uliofuata Azam walifunga Yanga mabao 3-0. Halafu mchezo mwingine Yanga iliwahi kutoka na bao 1 huku Azam ikitoka na bao 3-1. Na mchezo mwingine ambao ni wa karibuni Azam 1 Yanga 2. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwa haraka haraka, maanake ni kwamba kwenye michezo ya hivi karibuni ambayo wamekutana michezo mitano, Yanga imepata matokeo ya ushindi mara moja kwenye michezo yote ambayo wamekutana na Azam, kwa maana ya kwamba mchezo ambao haijapata Yanga ushindi kwenye matokeo yote ambayo michezo ya hivi karibuni walivyokutana na Azam. Kwa hiyo unaweza ukawa mchezo mgumu kwa pande zote mbili, na unatajwa kuwa mchezo ambao ndo kipimo cha kocha mpya, na mzungumzia Luc Eymael ambaye mchezo uliopita aliweza kupigwa bao 3-0. Kwa upande wa Azam, wao kikosi chao kiko kama ifuatavyo. Razaki Abalora ndiye ambaye atasimama golini, lakini mabeki ni Nicolas Wadada, Bruce Kangwa, Daniel Amo pamoja na Oscar Masai ndio ambao watakuwa kwenye safu ya Ulinzi. Viungo ni Bryson Raphael, Joseph Mahundi, Salum Abubakar Shua Boy, kapteni nahodha huyu Shabani Chilunda, lakini washambuliaji ni Obrey Chirwa pamoja na Idi Selemani ndio ambao watakuwa hapo kwenye kikosi cha kwanza, huku wachezaji wa akiba ni Mwadini, lakini yuko Abdul Usajo Tigere, alafu yuko Masudi Kipagwile, lakini pia yuko Donald Ndombwe Ngoma. Hao ndio ambao watakuwa wachezaji wa akiba kwa upande wa Azam. Razak Abalora, Nicholas Wadada, Bruce Kangwa, Daniel Amo, Oscar Masai, Bryson Raphael, Joseph Mahundi, Salum Abubakar Shua Boy, Shabani Chilunda, Obrey Chirwa pamoja na Idi Selemani watakuwa wakianza leo kwenye mchezo dhidi ya Young Africans kwenye dimba la Taifa dakika muda mchache sana ujao kuanzia hivi sasa majira ya saa 1 kamili za usiku ndo mchezo huu unapigwa, na mchezo umelazimika kwenda kupigwa katika dimba la Taifa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba ule uwanja wa Chamazi ambao wanawatumia Young Africans uwanja wa nyumbani, kuna marekebisho ambayo wanayafanya, hivyo imebidi kuweza kutumia uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuweza kupigwa kwa mchezo huo. Na michezo mingine kama kawaida unafahamu kesho itaendelea, ikiwemo ya mchezo wa Simba ambao pia atakuwa akicheza kesho, na leo Azam anamkaribisha sasa Young Africans. Lakini mpaka sasa hivi tukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ambavyo mambo yanakwenda ama vile ambavyo msimamo umesimama kabla ya mchezo wa siku hii ya leo. Jaribu kuangalia hapa namna ambavyo msimamo unaonekana kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na Yanga alikuwa katika nafasi ya 4, lakini Simba alikuwa bado akiongoza msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo unakwenda kuwa mchezo wenye ushindani kwa pande zote mbili. Azam FC wanataka matokeo kwa ajili ya kuweza kujiimarisha, kusimama vyema kwenye msimamo, lakini pia Young Africans inahitaji matokeo ya ushindi ambayo wameyakosa ama walikosa kwa mchezo uliopita baada ya kufungwa mabao 3-0. Na kama kawaida wadhamini wa Young Africans ambao ni GSM wametoa dau la shilingi milioni 10 kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote kwenye michezo yote. Endapo Young Africans watafanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu, basi watakabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Na GSM wamekuwa wakifanya hivi ikiwa ni mwendelezo kwa ajili ya kuweza kuongeza motisha kwenye kikosi cha Young Africans kwa ajili pia ya kuweza kupata matokeo ya ushindi, na ndio maana wamekuwa wakifanya hivi. Kwa hiyo kitita kiko pale pale, na kinachotakiwa ni wachezaji sasa kuweza kujituma kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi. Lakini kwenye kikosi cha leo tunaona kidogo kuna mabadiliko na kile kikosi kilichopita ama cha mchezo uliopita ambako Young Africans walivyocheza na Kagera Sugar, kwa asilimia fulani hivi kimeweza kubadilika, ambako leo tumeona Paul Godfrey ameanzia, hayupo kabisa kwenye kikosi, lakini pia Adeyun Saleh ameanzia benchi. Kevin Patrick Yondani hayupo kabisa kwenye kikosi cha kwanza cha leo, ambapo kwenye mchezo uliopita aliicheza, lakini pia Abdulaziz Makame leo ameanzia benchi, mchezo uliopita alianzia ndani, lakini pia mchezaji mwingine ambaye leo ameanzia benchi ni Ditram Nchimbi ambaye mchezo uliopita alianza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kikosi kimeweza kubadilika ama kuna mabadiliko ya kikosi, huku baadhi ya nyota wa kigeni pia wakionekana bado hawajaanza kuweza kuaminiwa na wanaanzia benchi. Pamoja na yote hayo, pamoja na kuweza kufanya usajili, lakini pia bado hawajaanza kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, ikiwemo Bernard Morrison ambaye ndo alikuwa mchezaji wa mwisho kuweza kusajiliwa kikosini Young Africans, na watu wengi pia walikuwa wanasubiria kuweza kufahamu kama Bernard Morrison ataanza kwenye kikosi cha siku hii ya leo, lakini naona kocha hajampanga, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao alifanya mazoezi na kikosi kwa ujumla siku ya jana kabla ya mchezo wa siku hii ya leo. Kwa hiyo tutarajie mchezo wa aina ya tofauti baada ya mwalimu kuona kwamba kwenye kikosi kilichopita kulikuwa na mapungufu, basi atakuwa ameweza kuyafanyia kazi mapungufu hayo na kuweza kurekebisha. Leo kwenye mchezo pengine utakuwa sasa ni wa aina nyingine ya tofauti na ule tulioshuhudia uliopita. Young Africans lengo lao ama matarajio yao ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu wa 19-20 baada ya kuweza kukosa kwa takriban misimu miwili mfululizo ambako ubingwa huu ulikuwepo ama umeendelea kusalia mitaa ya Kariakoo na Msimbazi pale kwa mabingwa watetezi na wazungumzia Simba Sports Club. Sasa kwa namna ambavyo tunaitazama Young Africans, vipi inaweza kuweza kuleta ushindani na kutoa ubingwa huo ama kutoa ndoo hiyo ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara? Tusubirie tuone mpaka mwishoni kabisa mwa msimu utakapokuwa umeweza kumalizika ama baada ya msimu kuweza kumalizika. Mimi na wewe tutakutana hapa baada ya dakika 90 zitakapokuwa zimeweza kukamilika. Tutakuwa sasa tukitazama ama tukifanya tathmini baada ya mchezo wenyewe kuweza kukamilika. Azam FC dhidi ya Young Africans, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Azam akiwa ndo wenyeji kwenye mchezo huu, lakini vikosi vyote tayari nimesha kutajia wachezaji ambao wanaenda kuanza. Pengine maoni yako ni yapi? Nani ambaye ungependa kuanza kumuona ama angeanza kwenye kikosi cha kwanza leo? Kevin Patrick Yondani Cotton amepumzishwa na mchezo uliopita pia alionekana kushuka kiwango hivi ama kuchuja, na mwalimu leo ameona kwamba aweze kumpumzisha, lakini maoni ya watu wengi ni kwamba amecheza mechi nyingi sana, kwa hiyo anahitaji pia kuweza kupumzika. Hebu tuzungumze hapa, andika maoni yako, halafu mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, kama ambavyo anafanya Francis Lesilwa, lakini pia Brenda Gwembe, Fonlatus Zongo na wengine wengi ambao nawaona hapa wameendelea kuweza kuyaacha maoni yao kupitia Voice Kitaa TV. Kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo popote pale ambapo utakwepo basi zitakufikia. Lakini pia ruksa kuweza kumkaribisha ama kushare na rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea. Tutakutana hapa baada ya dakika 90 zitakapokuwa zimeweza kumalizika kati ya Azam pamoja na Young Africans.